Kuna watesi, wataabishaji wamejiinua kwenye maisha yako. Kuna watu wanaweza kainuka kwako wakawa na kutaabisha tu, wanatamani aibu yako, wanatamani uanguke ili wao wafurahi. Wanajiinua tu, pengine ni kazini, nyumbani au kwenye mazingira yako ambayo upo kila siku. Maombi haya yataenda kukutoa kwenye kila mikono ya wataabishaji. Kila mtaabishaji ambaye amesimama kinyume na wewe ili kutafuta anguko lako, kutafuta aibu yako, Mungu ataenda kumshughulikia katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Biblia anasema vizuri kwenye kitabu kile cha Isaya sura 54 na ule mstari wa 15. Anasema, tazama, watakusanyika lakini si kwa shauri langu. Mtu yeyote atakayekusanyika kwa shauri lake mwenyewe hatafanyikiwa kwako kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye atajiinua ili akurudishe nyuma, ili akufedheheshe, ili akufanye ushindwe, ili ufeli yeye afurahie, Mungu atashughulika naye katika jina la Yesu. Manake Mungu anapigana na maadui zetu. Mungu ni mwaminifu. Kila ambaye anamtumaini Mungu na kulitia jina lake Bwana hataaibika katika jina la Yesu. Isaya sura 41 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema kwamba tazama, wote walioinua hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, yeyote ambaye anajiinua kushindana na wewe, iwe kwa namna yoyote ile, Mungu akakupiganie. Kila adui atakayejiinua kwako asifanyikiwe. Kila mtesi anayejiinua, iwe ni ofisini, iwe ni mahali pako pa familia, Mungu akakutetee, Mungu akakupiganie. Aibu yoyote ambayo imeandaliwa isikupate katika jina la Yesu. Mpango wote wa shetani ambao umeandaliwa usikupate, uwe salama katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akutie nguvu. Zaburi ya 27 mstari ule wa pili hadi ule wa tatu anasema, watesi wangu na adui zangu waliponikaribia, anasema wale wenye nia mbaya ili wanile nyama, Mungu aliweza kumtetea mtu huyu. Nami nakuombea Mungu akutetee na wewe, Mungu akupiganie na wewe. Yeyote ambaye atajiinua kwako, yeyote ambaye amejiinua kwako, yeyote ambaye anatafuta vita na wewe, Mungu akakupiganie. Nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu mmoja ambaye wakati huu ananifuata. Kuna vita anapitia, kuna watesi wanamuinukia. Naamuru kwa jina la Yesu, yeyote yule ambaye ameinua vita na wewe, yeyote ambaye anakupiga vita, au anaenda kwa waganga wake, au anaenda kwa wachawi wake, Mungu akashughulike naye katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amekuinukia kupiga vita, nami narudisha kila visasi vimrudie yeye, kila malipizi amrudie yeye, kila nguvu za giza zifanyikiwe zimrudie yeye katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila mtesi ambaye amemwinukia mtu huyu namsambaratisha kwa jina la Yesu, namuondoa kwenye maisha yako, namuondoa kwenye njia zako, namuondoa kwenye mipenyo yako, au ameketi kwenye kiti chochote, namshusha mahali hapo. Yeyote aliyeketi mahali fulani ili wewe uaibike, ili yeye aweze kuinuka, naamuru kwa jina la Yesu, chochote ambacho alikuwa anakitegemea, iwe ni nguvu za giza, iwe ni miungu, naipiga kwa jina la Yesu. Tunaipiga huko iliko hiyo nguvu ya giza, hiyo miungu ya kipepo ambayo wanaitumaini, ambao wanaitegemea, mahali popote ambapo wanapatumaini, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu. Naangusha kila falme, naangusha kila kazi za giza, zishindwe kwa jina la Yesu. Watesi wote moto, toka mwachie mtu huyu, toka mwachie mtu huyu. Imetosha kufuatia maisha yake, imetosha kumtafutiza, imetosha kumrudisha nyuma. Nalipua kila nguvu za giza, nalipua kuanzia sasa, nalipua kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huko kwa wachawi wao, huko kwenye vilinge vyao, tunasambaratisha vilinge vya kipepo, vilinge vya kichawi, viwake moto sasa, viwake moto sasa. Au wakuu wa giza, au wakuu wa kiganga wanaotegemewa, kwa jina la Yesu tunaharibu kila kazi zao, tunaharibu kila njia zao katika jina la Yesu. Kila wataabishaji wanaoinuka kwako kukutaabisha, kukutesa, kukupiga, kukuumiza, Mungu akashughulike nao katika jina la Yesu. Kama vile kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimesikia kilio cha wana wa Israeli, cha watu wake, kwa sababu ya wasimamizi. Huenda kuna wasimamizi waliojiinua kwenye maisha yako, kuna wasimamizi wanaokutesa na kupiga vita. Mungu akashughulike na wewe, Mungu akakutetee. Kila anayepigana vita na wewe akapigwe na Bwana, akapigwe na Bwana. Natuma moto kwenye kambi zote, natuma moto kwenye eneo lote la giza, toka kwa jina la Yesu. Kila mateso yasifanyikiwe kwako, kila mpango wa giza usifanyikiwe kwako. Pokea ulinzi wa Mungu, pokea amani, Mungu akutetee na kuombea kwa jina la Yesu ukawe salama. Mungu akutunze, Mungu akupiganie. Kila kazi ya shetani isifanyikiwe, kila mpango wa watesi usifanyikiwe, kila wataabishaji wanaokutaabisha, wanaotaabisha roho yako, wao wameungana makundi makundi, tunawafarakanisha na wapiga upofu, wafarakane wao kwa wao katika Katika jina la Yesu, wao kwa wao wapingane, wao kwa wao wagombane. Kwa jina la Yesu tunatangaza ushindi kwenye kambi ya ufalme wa Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, na kutamkia ufungulivu na ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Kila visasi na malipizi visikupate kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yamekuwa dawa na yamekuwa tiba kwako. Naamini utakapoyarudia rudia na kuyafungua mara kwa mara, utaenda kuona Mungu akikupa hatua ya ufungulivu. Na upo mtu mwingine ambaye ulikuwa pamoja nasi kwenye maombi, umeona kuna namna Mungu amekufungua. Endelea kujiconnect na maombi haya, utaenda kuona Mungu akikutendea mambo makubwa. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mzuri.